Nitakupiga makofi hadi hiyo mimba yako itatoka. Utanieleza kitu mlikuwa mnafanya na bwanangu. Ana, lazima ni overthink juu sijawapata kama mmeketi vizuri. Like nimepata ukimshika ball yake, at the same time ulikuwa unampea yogurt.
Okay, hiyo ni mistake imefanyika, haiwezi happen.
Si ni ukweli? Mistake imefanyika aje?
Kama walienda wakalalanisha na wenyewe na huko sijui.
Mm.
Na kama Salome mzee wake alilala na sister yake mdogo Tina, that's none of my business.
Mm. Mm.
I'm not aware of that. That means Salome ameshindwa kuchunga boma yake.
Mm.
Kwa najua nitajuaje nikiona mtu ako na mimba nitamuuliza mimba ni ya nani?
Utajua.
So you give that person time.
Okay, ukimtuma kwangu ulikuwa umemtuma aje?
Akuja akae kwa dadake. Situpatane. Mimi siogopi kabisa kupatana na yeye. Salome, siogopi kupatana na wewe kabisa.
Eh, nataka tupatane na wewe face to face ndo uniaddress.
Nataka tupatane.
Hata wewe utanijua.
Unajua mimi ni mamako lakini unijui na majina.
Hata wewe utajua mimi ni mtoto wako.
Ni sawa, tutaangalia hiyo kiburi uko nayo, utajua mdheona mimi ndio nilikugawia.
Kiburi ya.
Hello, hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenyewe tunafaa, mnajua kenyewe tunafanya guys manze. So guys, na kama huja subscribe, make sure umesubscribe. So guys, mnakumbuka story ya Sally na bwana wake na Tina venye ilienda. So ikabidi mimi ni nani nikatafuta mama ya Sally na Tina tupige naye story kidogo, at least tujue shida iko wapi manze. So mama Sally, kwa aje?
Niko salama, niko poa, labda wewe.
Kwa salama? Hata mimi niko salama. Ya mimi naitwa Msafiree.
Okay.
Ya, na wewe unaitwa?
Naitwa Tesh.
Unaitwa Tesh.
Mm.
Oh. So unaweza shangaa mbona nimekuita hapa, but nimekupigia simu na kwanza waja nikushukuru umefanya poa umekuja. Sawa.
Mm.
Eh. So kuna shida ilitokea kati ya Sally na bwana yake. Ya, sijui kama unajua Sally ameolewa ama hujui story kaa hiyo.
Najua.
Unajua ameolewa?
Eh.
Ah, unajua bwana yake?
Eh, namjua.
Unamjua?
Mm.
Oh, na unajua Tina mtoto wako mdogo?
Eh, namjua.
Ako, unajua sasa mali yako?
Ako Nairobi.
Kwa Nairobi.
Mm.
Kwa nani?
Kwa Salome.
Kwa Salome.
Mm.
So Salome ndio Sally bado?
Eh.
Oh, so anaitwanga Salome.
Eh, anaitangwa Salome.
Oh. Sawa. So kuna story ilitokea tukapata bwana ya Sally ana date na Tina msichana wako mdogo. Na venye tuliangalia messages tukapata kumbe wewe ndio ulimtuma kwa hiyo ndoa kuja kuharibu. Sijui kama ni ukweli ama ni uongo.
Uongo. Sikumtuma.
Sasa hizo message tulipata kwa simu ya mzee wa Sally.
Ulijuaje? Nani alikuita? Kwa Salome.
Sally ndiye aliniita.
Mhm.
Sally ndiye aliniita akaniambia anashuku mzee wake.
So tuko hapa kuongelea Salome.
Si we ni part of the family ama?
Na mbona hawakuniambia wa kwanza?
Si wewe ni mama wako kuambia?
Eh, mbona walikutafuta?
Sasa unajua mimi nafanyanga loyalty test.
I thought kama unafanya real test katai, lakini mbona wakuite wewe instead of kunitafuta mimi?
Mhm. Mm. Sasa unajua maybe aliogopa kukuambia.
Ama wewe ni Kofi Annan?
Hmm?
Ama unafanya Radio Jambo? Unafanya Patanisho?
Ah, sio hivyo madhe. Sasa unajua usilete hiyo mambo.
Huyo Salome the last time tuliongea na yeye ni lini?
Mm.
Alikwambia tunaongeanga?
Asa hiyo sijui, sijui.
Hatuongeangi. Hatuongeangi.
Amuongeangi kabisa.
Eh.
Mm.
Na alikutuma sasa, mimi alikutuma kuja unitafute nifanye aje? Cause mi sikumtuma.
Unajua mimi niliona shida imetokea, nikaona wacha nikutafute wewe, at least wajaribu kusuluhisha mambo yao kama familia itarudi kuwe sawa.
Sasa we ni Gidi na Ghosti.
Ah, si hivyo eh. Mimi si Gidi na Ghost.
Mhm.
Yeah, but unajua kama kuna issue ni vizuri watu wakae chini wasuluhishe mambo ikuwe sawa, ama ni mbaya.
First of all, nani Salome hajanipea respect cause anakutafutaje wewe bila kunitafuta mimi? Do you think kuna respect yoyote hapo?
Eh, kwanza
In fact, I don't know what we are doing here.
but first let me ask you.
Ungeniambia tuko hapa kuongelea Salome, ningekuwa na better things to do.
Mm. Mm.
Niko na manguo mingi sana hata ningefua zenye ni safi.
Mm.
Yeah. Hebu mpigie simu nisikie.
Ah, ah. Before tufike hapo, unajua Tina ako na mimba?
Mimba najua ako nayo.
Eh.
Mm.
Unajua mimba ni ya nani?
Sijui
Si wewe ulimtuma aende kuzaa na bwana ya Sally?
nitamtuma aje, si mi nilimtuma, na that's why nakwambia upigie Salome simu.
Mm.
Kama walienda wakalalanisha na wenyewe na huko sijui.
Mm.
Na kama Salome mzee wake alilala na sister yake mdogo Tina, that's none of my business.
Mm. Mm.
I'm not aware of that.
That means Salome ameshindwa kuchunga boma yake.
But sasa unajua hizo message tulipata Tina na chat na mzee wa Sally. Eti ulimtuma akuja alale na mzee wa Sally apewe ball
Message ulipata kwa simu ya nani?
ya mzee wa Sally.
Ni simu yangu ilituma message?
Sio yako.
Si ni simu ya Tina na mzee wa Salome?
Eh.
Na sasa mi unaniuliza nini? Those two, hao ni watu wawili, they are grown up over 18 years. Sasa mbona niingilie vitu za watu over 18 years? Na hiyo venye anakwambia nilimtuma aende akalale naye, that's a lie. Siwezi na sikumtuma.
Are you sure?
Yeah, I'm sure. Pigia Salome.
Na wakati yenye Tina alikuja home, mkaenda usina yeye mkapima, kuna test kit tulipata. Mlipima alafu mkatumia mzee wa Sally.
Tulifanya text ndio, lakini nikishajua yeye ni muda mzito, mimi result nitashinda nikifuatilia venye atafanya na zenyewe. Sikufuatilia.
But as a parent unafaa ufuatilie ujue ni kwa nini ama mimba ni ya nani as a parent, ndio?
Nafaa nijue, lakini at that time huo mtoto alikuwa so emotional. So sikufaa kumfuatisha na maswali. Yeah, you give her time.
Na
But as time goes by definitely tutajua tu.
Oh. Na hii time alikuja Nairobi alisema mlikuja na yeye. But first time alikujanga Nairobi akaenda kwa Sally, unaona, akalala na mzee wa Sally akarudi home.
Hapo kwa kulala mimi siko aware of that. Niko aware alienda kwa sistake. Hapo kwa kulala I'm not aware of that.
Ay, akarudi home. Sawa. So venye arudi home ukangoja mimba ikakuwa kubwa, mkakuja naye Nairobi. Sawa. So venye mlikuja Nairobi ukamwambia asiende kwa babake, aende kwa msichana sister yake Sally. Eh.
Nilimwambia hivyo juu the moment umejua msichana wako ni muda mzito, una feel you have failed as a mother. So for me lazima ningefanya hivyo ndo niende niongee na ule mzee wangu nimuelezee venye situation iko. Singeenda tu nipeleke msichana aende aka, lazima ningekaa chini na ule mzee niongee na yeye nimwambie kuko hivi na hivi. But mimi mambo reti mimba ni ya mzee wa Salome, I'm not aware of that. Nasikia hapa na nina feel very disappointed in fact.
So unajua mimi kenye imefanya nikakuita ni fanya nilisikia na ni Tina aliniambia wewe ndio ulimtuma. Na mbona una deny hiyo? Ama kwani anadanganya?
Nimekwambia we call nani Salome. And then hizo vitu zote sasa zenye unaniambia we confirm because how come yeye anajua mzee wake alilala na sistake mdogo? The first thing angefanya ni kunijulisha mimi kama mamake. Sasa wewe kama outsider, Radio Jambo mkubwa patanisho, ukaenda tu huko ukaanza kuingilia, ama wewe ndio unavunja boma za watu?
Sikuvunja. Mimi nasuluhisha.
Unasuluhisha nini? Now that you have known, what have you done? Apart from kuniita hapa na nina feel umeniwastia time.
Si ndio maana nimekuita.
In fact, I want to go.
No.
I don't have a time to waste.
Sijakuwestia time.
Umeniwastia time.
Unajua wewe ni kama mzazi. Unaelewa?
Mimi si kama mzazi, mimi ni mzazi na mimi ndo nimezaa watoto wawili.
Eh, we ni
So mimi si kama mzazi, mimi ni mzazi.
Aya basi sawa. So we ni mzazi, si ndio?
Yeah.
Na sasa unajua shida ikitokea, mtu wa kwanza kutafuta ni mzazi.
Ni mzazi. Sasa wewe ndio mzazi wa Salome.
Umjulishe.
Juu alikutafuta.
Si wewe ndio maana nimekutafuta.
Mbona yeye mwenyewe angenitafuta? That means kuna shida between relationship yangu na yeye. Juu mbona hakunitafuta, alikutafuta wewe.
So unajua mimi sikuwa nataka nimclude hapa kwanza, ndio maana nilikutafuta wewe kwanza tupige na wewe story, uniambie kama hiyo story ni ukweli ama ni uongo.
Na sasa nimekuambia sio ukweli.
So si ukweli hiyo story.
Si ukweli. Kindly can I go?
Tutapigia Salome simu.
Na simpigie.
Director nisaidie simu.
Tungekuwa in good terms in the first place angenipigia. Mimi ndo angepigia wa kwanza.
So amuko in good terms naye.
Ako na pride.
So amuko sawa. Ako na pride.
Ako na pride.
So amuko in good terms kabisa.
Tutajua saa hii kama we are in good terms.
Yeah.
We are going to know. Tuta confirm tu. Umekaa hapa sana na ngoja umpigie, umpigie au umpigie.
Si ndio nampigia sasa mbonge.
Ama utaki kumpigia?
Si ndio nampigia muongee.
Oh, mpigie, nataka kusikia venye atasema.
Ama umpigie na simu yako.
Hapana, simu yangu siwezi mpigia nayo. Si wewe ndo ulituma, sifanye tu kazi yote.
Sawa basi, acha nimpigie.
Hata nashuku kama atashika hiyo simu yako.
Tashika tu.
Alijua tunakutana. Alijua tunakutana.
Ah ah. Hajui kama ilikuwa tukutana leo lakini ilikuwa.
Acha ashike simu tusikie.
Hello Sally.
Hello.
Mambo?
Poa sana.
Uko fiti?
Eh, niko poa.
So leo nimetafuta mama yako
Aha.
na tuko na yeye hapa. So nimuuliza juu ya ile story amekataa.
Hakuna kufanya na siwezi
Ah, anakataa.
So nilikuwa amesema anataka muongee na yeye hapa.
kubali.
Aha.
So ndio hiyo, ongea na yeye.
Salome, hiyo ni mambo gani nasikia?
Yes, ma'am. Si hivyo tu vile umesikia ndo kuko.
Kuko aje?
Hivyo tu vile umesikia ndo kuko.
Sasa ukiniambia vile nimesikia ndo kuko aje juu mimi sielewi. Ile kitu najua nimepigiwa simu na strange number na kuniita kuniambia anataka tuonane tuongee. Kufika hapa ananiambia maneno ya mimba. Mimba ya Tina ni mimba ya mzee wako.
Si unajua vile ulituma Tina.
Mimi nilimtuma aje?
Unajua vile ulituma.
Mimi si kutuma Tina.
So, wewe ndo unafaa ni explainie like what's happening juu ulikuwa mentioned.
Eh.
Na mimi sikuwa na expect
Hakuna mission yenye nilikuwa nayo. Na mimi si kutuma.
sikuwa na expect hivi.
In the first place mimi si kutuma Tina. Na wakati hiyo kitu ili happen, mbona hamkunipigia simu wewe mwenyewe? Mbona unatuma strangers wakuje kunipigia simu kuniapproach na stories zinakaa hivyo? Mambo ya nyumbani unapea watu stranger wakuje kuileta nini kwa nini? Hata sijui anaitwa Msafiree ama sijui nani. Eh? Kwa hivyo huyu mtu ni wa muhimu sana kuniliko.
Nilimtafuta nilimtafuta ndio akuongeleshe.
Wakati ulijua Tina ako na mimba na ukajua mimba ni ya mzee. Najua Tina ako na mimba lakini mimi sijui mimba ni ya mzee wako. Mbona ungenipigia simu?
Ati hujui aje?
Umenikoshea heshima sana. Eh?
Hakuna kitu hujui ni yake.
Hakuna kitu nitajuaje mimba ni yako? Kwani mimi nilikuwa hapo?
Unajua kila kitu. Mama, unajua kila kitu. You know everything.
Nitajua kila kitu na ndo sababu ninataka nijue. Juu mimi nilidhani nimekulea vizuri na nimekulea na heshima yako. Kuoga tu kidogo Nairobi ushaanza kunidharau, si ndio?
Mimi sijakudharau mama, lakini
Umenidharau.
Tumpe time aongee.
Hmm?
hapana, hapana.
Mm.
Sijakudharau, wewe mwenyewe ndio umenidharau.
Umenidharau. Huyu mtu mbona ulimwambia wa kwanza?
Hapana.
Ungeni approach mimi, ikishindikana ndo utafute watu wa nje. Mbona mimi huku ni approach wa kwanza? Eh?
Ningekuapproach juu ulikuwa unajua kitu inaendelea.
Sikuwa najua and I'm not aware of anything. Kama Tina ako na mimba na ni ya mzee wako, mimi mwenyewe hiyo story sijui.
Sasa mama, huku unajua aje? Huku unajua aje?
Sikuwa najua, nitajuaje? Nikiona mtu ako na mimba nitamuuliza mimba ni ya nani? Si you give that person time.
Okay, ukimtuma kwangu ulikuwa umemtuma aje?
Akuje akae kwa dadake.
So akikuja kwako, so
Mimi si kumwambia akuje alale na mzee wako. Nilimwambia akuje akae kwa dadake mkubwa kama dadake mkubwa, eh?
hapana, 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 nilikuwa nakuheshimu kama mama, lakini hapana.
Hakuna kuniheshimu, umeniheshimu? Hmm? In fact hata nashindwa mimi hata najishuku ama ni mimi kabisa nilikuzaa ama walinibadilishia.
Wewe hata tunafaa tupatane na wewe tueleze na hiyo mambo. Hapana, hapana,
Hapana nini?
Nimekuheshimu kama mamako, lakini you know
Hakuna kuniheshimu
Simpe time pia yeye
everything.
hakuna
Unajua kila
ajiexplain basi tusikie.
kuheshimu. Huu mtoto aniheshimu.
Juu wewe umpei time.
mimi sikuheshimu aje?
Ukiangalia kwa simu yangu the last time tuliongea na Salome ni kitambo sana. Hata unakuja kuniambia maneno ya Sari. Sari ni nini? Eh?
So mimi ndo unauliza Sali ni nini?
Eh, juu mimi nakujua Salome anakuja kuniuliza mambo ya Sari.
Mtoto wako umenimezaa.
Mimi sijui Sali, najua Salome. Ulifika mpaka Nairobi ukabadilisha hadi majina.
Na sio ni short form.
Nitajuaje mimi sikukupea short form, nilikuita Salome.
Wewe hata tukipatana na wewe utajua
Short form mimi sikukupea.
ujui.
Ni sawa, nitajua sijui. In fact nataka tupatane na wewe. Juu hii mambo nataka tuiongelee tukionana face to face.
The first place wewe ndo kuna mistake. Umetuma Tina kwa nini?
Hakuna mistake nimefanya. Mimi nimekulea, nimekubeba 9 months. Nimekulea tu vizuri, unakuja tu kubadilikia huku juu.
Nilipomchukua nikakaa yeye nilimchukua kama sim kwa mama.
Eh? Na we ulimchukua?
But kumbe wewe behind the scene unajua kitu inaendelea.
Behind the scene I did nothing.
Na una expect respect ibaki vile inabaki.
I did nothing. Niliambia tu msichana wangu mdogo venye anaweza tu anatamani kwenda kukaa kwa sister yake mkubwa Nairobi.
Au hapana, hapana.
Hapana nini?
Ah ah, sio mimi.
Hapana nini?
Ah ah,
Eh, siwezi kuheshimu. Wewe mimi ndiye nimekuzaa.
hapana. Heshima ndo huna hata kwa watoto wako.
Eh, wewe ndio una heshima, una heshima.
Mimi nakana kwa waongee.
Nimekulea, umeenda tu Nairobi tu umejipaka tu kidogo, umeanza kuona sasa mimi si kama mamako, si ndio?
Wewe ndo huna heshima.
Sasa huyu mwenye umeniitia Msafiri, sijui ni Msafiri ndio patanisho ni wa Radio Jambo ama ndiye Kofi Annan nijue.
Mimi sijasema. Achana vitu na patanisho. So long as mimi nijue ukweli
Ni nini sasa? Huyu ni
Tumpe time pia
kutoka
nani?
yeye aongee tusikie.
kwako.
Aongee ni wewe, unasikia vitu anaongea kama zina make sense.
Hapana.
Si tumpe tu time pia yeye aongee tusikie.
Ah, hapana.
Sasa hebu ongea pia wewe tukusikie.
Vile tu nilikuwa nimekuexplainia, si tuli find out vile Tina alikuwa amesema.
Mm.
So ndo mi nataka tupatane na yeye aniambie like ni nini ndo ina happen hivyo tu.
Mm. Mm. So mtapatana.
Eh.
Na sasa situpatane. Mimi siogopi kabisa kupatana na yeye. Salome, siogopi kupatana na wewe kabisa.
Eh, nataka tupatane na wewe face to face ndo ni address.
Nataka tupatane.
Sawa.
Eh.
Utanijua wewe.
Hata wewe
Unajua mimi ni mamako lakini unijui na majina zangu.
Hata wewe utanijua mimi ni mtoto wako.
Utajua majina zangu zinamaanisha nini.
Hata wewe utajua mimi ni mtoto wako.
Ni sawa, tutaangalia hiyo kiburi uko nayo, utajua mtheona mimi ndio nilikugawia.
Sawa.
Eh, sawa.
Saona.
Na wewe ulituma kama nani? Eh?
Si ati mimi
Wewe ni wa kuharibu ndoa za watu, si ndio?
Si kuharibu, unajua kama kuna makosa.
Sasa umetengeneza nini so far?
Si unaona mimi nimekutafuta, wewe ni mzazi, si ndio? Ndio maana nimekutafuta mzuri.
Na sasa juu umenipata, umejua hivyo, Salome akiacha utamoa?
Si kwa nani amesema wataachana?
Eh? Juu sasa kama mimi anasema sister bwanake alilala na sister yake mdogo, wewe unafikiria kuna amani kwa hiyo nyumba?
But sasa si ni ilikuwa ni ukweli, tulipata messages.
Mlipata messages?
Juu si uongo.
Tina mwenyewe mlimu approach. Mimi sitakangi vitu za ujinga kama hizi. Kaa hapa na hizo masimu zako.